A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, katika siku hii ya leo biidhnillahil karim, insha Allah, hebu tuende tukalitazame jina la Al-Malik. Leo tuko jina la tatu. Tumeanza na jina la Ar-Rahman, tukaliona uzito wake pamoja na maana yake, pamoja na linapatikana wapi kwenye Qur'ani, lakini faida yake nini, nani alisome, mwenye tatizo gani liweze kumsaidia. Lakini pia hatujaishia hapo, tukaenda kutazama jina Ar-Rahimu na kuweza kulitazama jina hili na lenyewe lina siri gani. Tukaliona jina hili siri yake Ar-Rahim. Lakini kadhalika hatujaishia hapo, tunaendelea mbele tena katika jina Al-Malik na kuweza kulitazama jina hili na lenyewe siri yake ni siri gani. Lakini jina hili tunarudi pale pale katika uzito wa jina hili. Uzito wa jina hili ni nambari 90. Na kwa nini 90? Tunarudi mule mule kwamba mimu ni nambari 40, lam ni nambari 30, kaf ni nambari 20. Ukichukua mimu jumlisha 30 ambayo ni lam na 20 ambayo ni kaf, tunapata 90. 90 hapo kuna siri kabisa. Hapo katika 90 kuna siri. Sasa jina hili Al-Malik lina uzito wa nambari 90. Lakini pia jina hili linapatikana katika Qur'ani, Surat Al-Hashri kama sijakosea. Na Mwenyezi Mungu anaelezea katika Qur'ani, anasema huwallahu alladhi la ilaha illa huwal malik al-quddus as-salamul mu'minul muhaiminul aziz al-azizul jabbarul mutakabbir subhanallahi amma yushrikun. Naam, subhanallahi amma yushrikun. Hili ndilo jina, hii ndiyo aya iliyobeba jina kubwa kabisa la Al-Maliku. Al-Maliku. Sasa huwallahu alladhi, yeye ndiye Mola ambaye, au yeye ndiye Mungu ambaye, tena mtukufu, la ilaha illa hu, hapana Mola apasaye kuabudiwa isipokuwa yeye. Hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa tu yeye Mwenyezi Mungu peke yake. Lakini ni nani yeye? Huwa al-Maliku, yeye ni mfalme. Yeye ndio peke yake Mwenyezi Mungu mfalme katika wafalme. Lakini vile vile Al-Quddusu, Al-Malik Al-Quddusu, aliye mwenye kutakasika. Al-Quddusu, ametakasika. Lakini Assalamu, aliye mwenye amani. Mwenyezi Mungu ni mwenye amani. Kadhalika Al-Mu'min, Al-Mu'min, aliye mwenye kusadikisha. Kusadikisha kitu gani? Mitume wake, vile vile kwa waumini ambao kwa waumini, na vile vile mitume hii kuja na miujiza mbalimbali na mambo ya ajab ajab. Haya yote Mwenyezi Mungu ameyasadikisha kupitia mitume yake. Almu'min. Lakini almuhaimin, almuhaimin aliye mwangalizi, mwangalizi wa nini? Wa karibu mno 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 juu yetu sisi, juu ya waja wake, kwa matendo yao na mambo yao mbalimbali. Huyu ndio almuhaimin. Lakini al-aziz, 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 aliye mshinda wa yote. Yani Mwenyezi Mungu hakuna kinachomshinda, yeye anavishinda vitu vyote, anashinda vitu vyote. Lakini al-jabbar, aliye jabbar, yani mtawala, mwenye kujiona, mwenye kujitakabbar, yeye ndio jabbar, mtawala. Mtawala hapa tunamaanisha al-jabbar ni mtawala mkuu, kiongozi wa dunia yote kwa pamoja, yeye ndiyo jabbar. Lakini al-mutakabbir, aliye mutakabbir, yani maana yake mwenye kutakabbar, mwenye kujiona. Asije mtu akajiona katika hii dunia akajiona mimi ndio mimi bwana, nani kama mimi? Hakuna nani kama mimi. Mungu peke yake ndo afananishi, ndo mwenye kujiona. Aljabbar, almutakabbir, mwenye kujitakabbar, tena zidi ya yale zidi ya yale yenye kustahiki na yasiyostahiki. Yani kila utakachokiona hichi kinastahiki, basi Mungu anajitakabar nacho. Kisichostahiki, yani yeye ni yote na yote na yote na yote katika yote. Lakini Mungu anasema subhanallahi amma yushrikun. Subhanallah, ametakasika Mwenyezi Mungu na yale ambao wanamshirikisha nayo. Mwenyezi Mungu yuko mbali nayo, ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo aya pekee ambayo imekuja kuitranslate ile Al-Malik, imekuja kuifafanua na kuielezea Al-Malik, ukubwa wa hii Al-Malik. Ndugu zangu, hili jina Al-Malik ni jina zito, ni jina kubwa, ni jina lenye manufaa makubwa. Sasa naomba ulisikilize kwa umakini, linakufanyia kitu gani insha Allah, ili upate kuelewa. Na kadhalika vile vile uwe makini nalo, lakini pia jitahidi sana kuwa ni mtu wa ibada. Jitahidi sana kujinyenyekeza mbele ya Mola wako. Na vile vile tukizungumzia maana halisi kabisa ya jina hili, kwa hakika hakika kabisa mambo yalivyo, basi ni mwenye kuwa mfalme. Yani huyu ni mfalme wa wafalme wote katika dunia. Allah ndiye mfalme, tena aliye mwenye kujitosheleza katika dhati yake, katika dhati yake na sifa yake, haendi kinyume na hivyo. Yani Mungu ni kila kitu na vyote katika vyote, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ni jina kubwa. Sasa jina hili linabeba ile sifa ya ufalme wa Mungu, ukubwa na ubingwa na ujabar na kila kitu, yani uwezo. Jina hili Al-Malik ndo limekwenda kubeba kila kitu kwa Mola. Sasa sikuambii wewe unayekwenda kulitumia jina hili inakuwaje kwa kulibeba jina zito kiasi hichi na jina tukufu kiasi hichi na jina lenye manufaa makubwa kiasi hichi. Sasa sikiliza utendaji wa jina hili, kama endapo utakuwa unalifanyia kazi vizuri kabisa ipasavyo, basi utendaji wake ni kama huu unaokuja sasa hivi. Utendaji wa jina hili sasa, mwenye kudumu katika kulidhukuru jina hili tena kwa wingi, akalidhukuru mara kwa mara, lakini idadi yake ni mara 90. Yaani ukimaliza tu kuswali swalatu subhi, unachukua tasbihi yako unasema ya Malik, ya Malik, ya Malik, ya Malik, ya Malik, ya Malik. Taja jina hili mara idadi ya mara 90, basi utakuwa una uwezo wa kumkabili vizuri ipasavyo kabisa kabisa, pasipokuwa na chenga adui yako au dhalimu, na awe mdhalili kabisa mbele yako. Unaweza kumkabili adui anayetaka kupambana na wewe vizuri pasipokuwa na shida yoyote, na pia unaweza kumkabili dhalimu anayefanya dhulma kwa watu, anayefanya dhulma kwa ndugu, kwa jamii, anayefanya ubaya wa dhulma sehemu yoyote ambayo haistahiki kudhulumiwa. Huyu mtu unaweza ukamkabili wewe, wallahi unaweza ukalifanya hilo jambo. Lakini kwa kutumia jina gani? Kwa kutumia jina Al-Maliku. Yani we anza kuanzia sasa, kila siku asubuhi, swala asubuhi, soma Al-Maliku mara 90. Ya Malik, ya Malik, ya Malik, ya Malik, utasoma mara 90. Kisha Al-Malik unaweza kutumia hiyo Allahumma Al-Maliku, Allahumma Al-Maliku, Allahumma Al-Maliku, Allahumma Al-Maliku. Hii ni bora zaidi ukatumia Ismul Jalala, Allahumma Al-Maliku, Allahumma Al-Maliku, uisome mara idadi ya 90. Adhuhuri tena piga 90, alasiri piga 90, magharibi piga 90, isha piga 90. Fanya huo ndio uradi wako. Wallahi utakuwa ni mtu adhimu kabisa, utakuwa ni mtu jabbar, utakuwa unatisha. Hapo tena tunakupa uradi wa vitu ambavyo sio vikubwa. Ndio maana leo utawakuta hata watu wazima, watu wa zamani walikuwa wakimaliza kuswali, mtu anakaa pembeni na tasbih yake, anapiga Ar-Rahmani, anapiga Ar-Rahim, anapiga Al-Malik, anasoma haya majina yote matatu, alafu anaondoka. Na sio majina matatu tu, wengine walikuwa wanasoma majina yote 99 mara idadi yake. Kila akimaliza swala lazima ayasome majina yote 99 mara idadi yake. Kupitia hesabu hizo watu walikuwa wanatisha sana, watu wa zamani. Lakini sisi leo hatutishi kwa sababu hatuna ujanja. Hatutishi kwa sababu hatufuatishi vitu kama hivi, tunavitupa na kuviacha, na ndio maana mambo yetu yanakuwa tofauti kabisa. Kwa mwenye kulitumia jina hili atakuwa ni mwenye kuwa anaogopwa tena na wale madhalim, ataogopwa na mtu mbaya. Akitokeza na akataka kupambana naye, basi yule mtu atamwogopa. Na endapo mtu huyu atakuwa ni mtu wa michezo, tuchukulie mfano anapigana masumbwi, ngumi za kulipwa, basi akalitumia jina hili Al-Malik, atakuwa ni mshindi katika masumbwi wake vizuri kabisa, na hakuna mtu atakayemnyanyasa. Na yoyote mwenye kulitumia jina hili akawa ana mashindano na mtu, ana uadui na mtu yoyote, basi alitumie sana jina hili, litakuwa ni lenye kumsaidia kwa kiwango kikubwa sana. Au ana maadui wa kishirikina, wa kichawi, alitumie sana jina hili, litakuwa ni lenye kumsaidia kwa haraka sana insha Allah. Lakini pia mwenye kudumu na jina hili kwa idadi yake tena ya mara 90 muda wa miaka 4. Sikiliza sasa hili jambo, muda wa miaka 4 bila kupitisha hata siku moja, yani bila kupitisha hata siku moja, yani kila siku ukasoma Al-Maliku. So lazima sasa usome kila baada ya swala hii, hakikisha tu kwa siku angalau umeisoma mara 90. Kwa siku moja umesoma mara 90. Ukizidisha basi ni bora zaidi, lakini angalau usikose mara 90 hii Al-Maliku. Basi usipitishe kila siku kwa muda wa miaka 4 pasi na kupata dharura, yani kila siku lisome. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuonyesha siri ya ulimwengu huu tuliokuwa nao na siri ya barzakh, yani kule kaburini. Mungu atakuonyesha vitu vyote. Wallahi unaweza ukaona yule aliyekufa nini kinachompata pale. Unaweza ukaenda makaburini na ukabaini huyu hapa sasa hivi kuna kitu kinafanyika hapa kaburini kwake. Unaweza kwenda kusoma dua katika kaburi la ndugu yako, alafu ukaona kinachofanyika mule ndani. Kama amekaa vyema na malaika unamuona, kama amekaa kwa shari na malaika unaona, kama kuna matata mule ndani ya kaburi unaona, na kama kuna kheri na kuna burudani na kuna raha unaviona vyote. Lakini kwa kudumu kulitumia jina hili mara miaka 4 kila siku. Na vile vile Allah atakujaza imani pamoja na mapenzi makubwa ya kwake yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu atakupenda sana, lakini vile vile utakuwa unaweza kuona kitu chochote, yani utaviona siri ya vitu vyote. Akiingia tu mtu unajua huyu ni mchawi, huyu si mchawi, huyu amekuja kwa shida fulani, huyu amekuja kwa jambo fulani. Hata ukipewa taarifa ukaambiwa kuna mgonjwa anaumwa yuko sehemu fulani, basi wewe ukishaambiwa tu jina lake tayari ushajua yule mgonjwa anaumwa ugonjwa gani na ugonjwa huu unasababishwa na nini, na ili apone afanyiwe kitu gani ili mradi aweze kupona. Haya yote unaweza ukayabaini, lakini kwa kufanyaje? Kwa kudumu na jina la Al-Maliku biidhnillahi alkarim. Insha Allah, sote naomba tufanye jitihada ya kudumu katika jina hili Al-Maliku, tuweze kulifanyia kazi na mambo yatakwenda safi na salama insha Allah. Kufikia hapo nisiwe msemaji sana, ulikuwa nami Al-Akh Muhammad Kundian At-Turiyu, Uncle K maarufu insha Allah. Naomba sasa wale ambao bado hawakusubscribe katika channel yetu waende wakabonyeza alama ya kusubscribe katika channel yetu. Mashallah, wallahi utajifunza mambo mengi sana katika hii channel. Kuna vitu vingi sana tunatoa maelekezo, mambo ya kichawi, mambo ya majini na mambo kadha wa kadha live bila ya chenga. Tunafundisha tiba za mambo mbalimbali. Wallahi pia tunafanya juhudi za kuwafanyia watu michakato ya kutafuta nusra. Kama wewe ni mwanamke unahitaji mume kwa ajili ya kukuoa, usisite, piga simu katika namba yetu, sema mimi ninahitaji nusra. Wallahi utapewa masharti yetu na utapatiwa nusra. Nusra zipo zimejaa katika channel yetu. Lakini pia kama wewe ni mwanamume unahitaji mke wa kuoa, basi tupigie simu pia vile vile tutakuunganisha na kukurekebishia mipango yako. Utapewa tu masharti yetu, ambako masharti yetu ni kwamba unatakiwa uwe ni mtu wa aina gani. Uwe pengine kama ni Muislamu basi wewe Muislamu mwenzako, kama wewe ni Mkristo wewe Mkristo mwenzako. Hali halisi ndio iko hivyo. Kwa hiyo piga simu usiogope. Lakini pia kama kuna kitu hujakielewa au kuna kitu kinakusibu kinakutatiza katika mwili wako, pia unahitaji msaada, basi inshallah utatupigia simu kwa nambari ya 0713 52 19 44 inshallah. Lakini vile vile kwa yote katika yote, utaanza na kodi namba kwa wale ambao wako nje ya nchi +255 713 521944 inshallah. Kufikia hapo niseme wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.